Mradi wa maji umezinduliwa miezi 6 na hautoi maji kwa miezi 4.5.
Ah, si mchezo.
Pengine litafuatiliwa hilo kwa kina kubaini chanzo ni nini.
Na bila shaka kwa sababu changamoto mbalimbali zinaendelea kufanyiwa kazi.
Walimu wa shule za msingi nchini wameshauriwa kutokata tamaa ya kuwafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu na kutumia rasilimali zilizopo wakati wakisubiri mipango ya serikali.
Kauli hiyo imetolewa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ipogolo Amani Mkeremi iliyopo katika manispaa ya Iringa huko mkoani Iringa baada ya kutumia walimu waliopo kumwezesha mtoto mwenye ulemavu wa viungo kuandika kwa kutumia miguu na kusoma kwa ufasaha. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka nyanda za juu kusini huko Iringa.
Hili ni darasa la kwanza la shule ya msingi Ipogolo mkoani Iringa ambapo pia anasoma mwanafunzi Beatrice Mwamsongole mwenye ulemavu wa viungo. Dawati analotumia darasani alipewa na Msamaria Mwema, ikiwa ni jitihada za walimu wa shule hiyo kumwezesha Beatrice kumudu masomo yake.
U M A N P D P.
Nampenda kwa ajili anafanya kazi yake vizuri.
Kingine
Anakuwepo msafi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ipogolo Amani Mkeremi amesema mtoto Beatrice alifika kama mlemavu wa akili, lakini wakatambua kuwa akili yake ni nzuri, ila akakabidhiwa kwa mwalimu wa darasa la kwanza.
Kweli kwanza nadhani kwa hapo awali kitu kama hiki kilikuwa kipo, nadhani kimekuja kuanza katikati, na ndio maana serikali ilikuwa haijajipanga, lakini tunafikiria kwa kweli kwa sasa hivi, kwa sababu wanatambua uwepo wa madarasa haya, nadhani ni muhimu serikali ikaangalia hasa kuja kuona na kusaidia miundombinu yao walemavu.
Imechukua muda mfupi sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe anapenda hata kuongea, anapenda tuwe tunashirikiana kuongea, lakini ni kidogo tu anashindwa kutamka vizuri maneno. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi anaweza kusoma kama ulivyoona, kidogo nayasikia.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi kote nchini, Matayo Muyombo, mlezi wa Beatrice, ametoa wito kwa wazazi kutowafungia watoto wenye ulemavu kwa kuwa wanaweza kupata elimu kama haki yao ya msingi.
Akamfikisha kwa walimu mpaka hatua ambayo amefikia ya kuweza kuandika mwandiko mzuri kwa kutumia vidole vya miguuni. Na natoa wito kwa wazazi wenye watoto kama wale wasiogope. Walimu wetu wameonyesha upendo.
Licha ya kukabiliana na changamoto ya miundombinu isiyo rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu, shule ya msingi Ipogolo haijakata tamaa ya kuwasaidia watoto hao, huku ikiisihi serikali kuharakisha ukarabati wa miundombinu yao. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Naam, asante sana Irene Mwakalinga kutoka Iringa. Hapo umeona walimu wanavyofanya juhudi kumsaidia mtoto apate elimu vizuri na anaweza ku